Taifa letu, nyumbani kwetu, tumepewa na Mungu, fahari yetu, hazina yetu, tumejengwa kindugu, utu wetu, lugha yetu, alama za tunu.
Kwa kituo chetu cha afya nimefika hapa kwanza, tumewasha umeme kwa ajili ya kituo hiki cha afya. Napenda niwapongeze sana watu wa REA kwa kazi nzuri. Sasa kituo chetu cha afya, nina hakika wagonjwa wetu, wananchi watakao kuja kupata huduma hapa watapata huduma ya uhakika, na sisi kama serikali tutaendelea kuleta vifaa vya kisasa kabisa. Asanteni sana wananchi wa Longido na wa kata hii kwa kuchangia maendeleo. Hili nataka kulisisitiza na Watanzania wote waige mfano wa Longido. Lakini pia niwashukuru Ofisi ya Rais TAMISEMI na Wizara ya Afya na mkoa kwa kuhakikisha kituo hiki kinakamilika kwa wakati, na kwa kweli mmezingatia thamani ya fedha. Kama ningekuta yale majengo yale ni ya ovyo ovyo, leo tungepambana. Lakini nawasifia pia wakandarasi wote, kwa kweli mmejenga majengo ya kiwango. Ndugu zangu wana Ketumbeine na wilaya nzima ya Longido, ujenzi wa kituo hiki cha afya ni mwendelezo wa dhamira ya serikali ya Mama Samia kusogeza huduma bora za afya karibu na wananchi. Niwaombe sana Ofisi ya Rais TAMISEMI, niwaombe sana viongozi wa wilaya ya Longido na mkoa wetu wa Arusha kutunza vizuri sana miundombinu ya kituo hiki cha afya na vifaa vyote vilivyonunuliwa na vitakavyonunuliwa. Lakini pia niwaombe kukumbuka kupanda miti katika eneo hili ili mandhari ya kituo chetu cha afya iweze kupendeza zaidi. Kwa hiyo sisi upande wa serikali tutaendeleza mikakati ya kuimarisha huduma za afya mpaka tufikie lengo la kuwa kila mwananchi anafikiwa na huduma za afya pale alipo. Na tumejiwekea lengo kwamba ikifika mwaka 2030 kila mwananchi atapata huduma ya afya pale alipo. Sasa tumewekeza kwenye miundombinu kama mnayoiona hapa. Tumenunua vifaa tiba, tumenunua dawa mbalimbali. Sasa ninaomba sana tunapoendelea kuongeza bajeti ya dawa, fedha ambazo zinatolewa zitumike ipasavyo.